God has blessed us with good voice. God has blessed us with good voice.
Mungu ametubariki sisi na sauti nzuri nyororo.
So, God becomes happy when his people praise him,
Mungu anafurahi wakati watu wake wanapomsifu,
because our praises is the friendly before the Lord. It's a sweet savor.
basi kwa sababu sauti zetu ni manukato mazuri mbele ya Bwana.
And when we praise the Lord,
Na tukimsifu Bwana,
it draws God to come near to us.
basi yeye anashuka karibu na sisi.
Tonight we are standing before you
Na wakati wa usiku tunasimama mbele yenu
as the servants,
kama watumishi,
because our conference theme,
kwa sababu mada ya kongamano letu
it was being a good stewardship.
basi ilikuwa ni kwamba umekuwa wakili mwaminifu.
We've seen from the first day
Tuliona kutoka katika siku ya kwanza
from Pastor Ann,
kutoka kwa dada wetu Ann,
he talked to us about righteousness,
alituzungumzia sisi wetu juu ya uaminifu,
faithfulness. And I saw the definition of just being a good steward.
na akaona ufafanuzi wa kuwa wakili mwaminifu.
It touched my heart.
Hilo jambo liliguza moyo wake.
It actually humbled me so much,
Yeye hilo jambo lilimfanya akashuka, yeye akanyenyekea kabisa,
because as a servant,
kwa sababu kama mtumishi
we have so many challenges.
sisi tuna mambo mengi ya changamoto,
And we have so many things that actually rise against our lives.
basi tuna mambo mengi yanayoinuka juu ya maisha yetu.
And we have so many enemies, because the person who does the righteousness of God,
Tuna maadui wengi, kwa sababu yule anayefanya kuwa mwenye haki wa Mungu,
and I came to know that many people don't want to be righteous in their life.
ya alikuja kugundua ya kwamba tuna watu wengi ambao hawataki kuwa wenye haki wa Mungu katika maisha yao,
And the faithfulness has been so hard to many Christians.
na uaminifu umekuwa mgumu kabisa kwa Wakristo wengi.
People can just speak about faithfulness.
Basi watu wanaweza kuongelea juu ya uaminifu,
They can preach about the faithfulness.
wanaweza kuhubiri juu ya uaminifu,
They can walk around talking about the faithfulness.
wanaweza kutembea hapa na pale kuzungumzia juu ya uaminifu,
But to do faithfulness
na kwa kufanya uaminifu
or just to act faithfulness,
ama kujaribu uaminifu,
it becomes a problem.
basi hilo linakuwa jambo sungumukuti.
You can just find many people talking or saying about that I'm faithful.
Mtapata watu wengi wanasema ya kwamba mimi ni mwaminifu.
It is easy to speak about the faithfulness.
Ni rahisi kusema juu ya uaminifu.
It is easy to stand and proclaim yourselves that you are faithful.
Ni rahisi kabisa wewe kuweza kusimama na kumzungumzia ama kunena juu ya uaminifu.
But
Lakini
the Bible says in the book of James,
Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo,
you can show me your faith,
unaweza kunionyesha uaminifu wako
and I can show you my deeds.
na ninaweza kukuonyesha matendo yangu,
Then you will find out
na utakuja kugundua ya kwamba
that action,
na
it speaks louder
matendo inazungumza zaidi kushinda yani uaminifu.
than the faith. So, if I want to know that you are faithful,
Na nikitaka kujua kwamba wewe ni mwaminifu,
I will see your deeds.
basi nataka nione matendo yako.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't need to go around moving and Talking about faithfulness.
Basi sitaweza kwenda hapa na pale kuzungumzia juu ya uaminifu
And when your deeds does not comply with what you are saying.
na matendo yangu yasiweze kujidhihirisha kuonyesha uaminifu.
Hallelujah.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
So any servant that who is faithfulness
Na kwa mtumishi yeyote aliye mwaminifu naye akiwa mwenye haki,
or righteous, only the way we can understand you
wakati wowote ambapo tunaoweza kukuelewa wewe
is just to see your deeds.
ni kweli kuona matendo yako.
Amen.
Amina.
When I was doing my research,
Wakati alipokuwa akifanya ufafanuzi ama uchambuzi wake,
this word steward,
neno hili steward ama wakili mwaminifu,
if you don't go deep and keep looking about the word steward,
basi kama wewe hautaweza kuingia ndani kabisa uchambue,
you may not understand what it means.
wewe hautaweza kujua ama kuelewa ile inacho maana yake.
But if we can just bring in a simple way
Na ikawa tutaweza kulileta neno hili kwa njia iliyo rahisi,
so that many people to understand by the word steward,
basi watu wengi hawataweza kujua ama kufahamu juu ya wakili.
many people to understand the word steward,
Watu wengi kuelewa neno wakili.
we can just say the managers.
Basi tunaweza kusema hao wanakuwa kama wakurugenzi, hao maneja,
Managers, they are the people to take care of other people's things.
hao ni watu wasimamizi wanaochukua ama wanaolinda wengine.
It is not your property.
Si, yani
It is not your company.
si nini?
It's not your company.
Si mali yako, si mali yako, si kampuni yako.
Si mali yako, na hiyo si company yako ama kampuni yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Blessed be the name of the Lord. Amen.
Amina.
Hallelujah. So any steward person,
Yule mtu aliye wakili, wakili yeyote,
he is assigned to somebody's property.
yeye ambaye amepewa majukumu juu ya mali ya mtu mwingine.
If you are given somebody's property to take care,
Wewe kama umepewa majukumu kulinda mali ya mtu mwingine, hiyo mali si yako,
it is not yours. It does not belong to you.
hiyo si yako, haikuhusu wewe.
Amen.
Amina.
So when Pastor Ann was teaching about the faithfulness,
Wakati mchungaji Ann alipokuwa akizungumzia juu ya uaminifu, na alisema hivi
and he said, any a faithful servant,
kwa yule wakili yeyote, wakili mwaminifu,
he is able to manage.
yeye ana uwezo,
He has that ability to take care of
wa kuweza kuchunga ama
another person's property.
kulinda mali ya mtu mwingine.
And he said that we are the servants.
Na akasema ya kwamba sisi ni watumishi.
Amen.
Amina.
It actually humbled me.
Basi hilo jambo lilimfanya akanyenyekea, akashuka.
You know, sometimes when you are given a title,
Wewe wakati mwingine unapopewa ama yaani umepewa nafasi ama majukumu,
you are given a position, you just think about that you are a part.
wewe unaweza kujiona ama kujihisi ya kwamba wewe ni zaidi ya wengine,
You need other people to serve you.
ya kwamba watu wanaweza kukutumikia wewe.
You need other people to serve you.
Unataka watu wengine wakutumikie
Hallelujah. Because you are a boss.
wewe, umekuwa mkubwa.
And that is the spirit that is destroying the church of Jesus.
Basi hiyo ndio roho inachafua kanisa la Kristo.
And if you are God a bishop,
Na wewe ukiwa na maono,
you are God a reverend, you are God a reverend, a reverend,
wewe ni kasisi,
you are God apostle,
wewe ni missionary
you are God a prophet.
ama mtume, wewe ni nabii,
So you actually see yourselves to be a senior person.
wewe unaonekana kuwa mtu mkubwa kabisa.
So you want to use that position
Wewe unataka kutumia hiyo nafasi
to be served by other people.
ili watu wengine hao wakutumikie wewe.
When she was talking about servanthood,
Yeye wakati alipokuwa akizungumzia utumishi, aliona jinsi Yesu yeye aliposhuka akanyenyekea, yeye akatumikia yaani kundi.
I see the way Jesus humbled himself and he served the congregation. Amen.
Amina, amina.
Hallelujah. In this ministry of Gospel Peace,
Katika huduma huu wa Gospel Peace,
I've learned so many people and I've learned so many things from our leaders and our members.
naye amesoma, yani amechunguza na ameona vitu vingi sana ndani ya viongozi wetu,
When I've been actually moving around, coming to churches, meeting in the congregation,
akiwa anazunguka zunguka huko na kule, kuingia katika makanisa yetu, basi kuingia katika kongamano,
I've learned so many things.
amesoma vitu vingi katika Injili ya amani.
Some things can actually cause your heart to go down.
Vitu vingine vinaweza kukufanya usushe moyo,
Some things can make you to pain down.
vinaweza kukufanya mpaka ukakomkomelea,
And some things can cause you even to retreat.
basi hata unaweza kusonga nyuma ukatoroka kazi.
Hallelujah.
Amina.
As Pastor Kefa said
Naye Askofu Kefa alisema hivi.
yesterday, that the church has been actually ministering.
Basi hiyo kanisa alikuwa akilihudumia,
Some of the people that he mentored,
wale watu ambaye aliowaelekeza wakakuwa waliinuka kinyume na yeye na wakaanza kumrushia mawe.
they rose against him. They throw stones against him. And in the heart he retreated.
Basi na katika moyo wake akaweza kutoka.
And he now started planning how he's going to hand over the church
Basi alikuwa anapangilia jinsi anavyoweza kutoroka, kwa sababu alikuwa ametoroka aende mbali kwa sehemu nyingine kwenda kuanzisha kanisa lingine mahali.
and ran away, go to another place to start a church. Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. But we thank God because of this conference.
Basi tunaweza kumshukuru Mungu kwa sababu ya kongamano hili.
Because God has been speaking into our life.
Hilo imekuwa linazungumzia ndani ya maisha yetu,
And God has been actually restoring.
na Mungu alikuwa anatufanyia urejesho.
Amen.
Amina, haleluya.
Hallelujah. That story caused me to think about Joseph and Mary.
Na hiyo hadithi ilimrudisha kukumbuka Yusufu na Maria.
When Joseph found out that Mary had a pregnant,
Basi wakati Yusufu alipogundua kwamba Maria alikuwa amepata mimba,
he did not go out and start announcing that my wife, she's not faithful.
akaona ya kwamba mke wake sasa yule aliyekuwa ama mchumba wake hakukuwa mwaminifu.
Because she understood that she had nothing, she had no plan, and she did not, and the man did not expect to see the Mary having a pregnant.
Huyu mwanamume Yusufu hakuweza kujua ya kwamba huyu Maria angeweza kuwa na mimba, kwa sababu walikuwa hawajakuja pamoja.
And the Bible says they did not come together. You know, when two come together, female and male, when they come together, it's when one can receive or conceive a pregnant.
Yule mwanamume na mke wakikuja pamoja, lazima mtu mwingine kama mama apate mimba,
But that actually had not been done.
na hilo halikuweza kufanyika kwao, walikuwa waaminifu.
And Joseph discovered that Mary, she was pregnant.
Na yeye Yusufu akagundua ya kwamba Maria amepata mimba, ana mimba.
And Joseph secretly,
Yusufu kwa siri akaanza kupanga, akajiondoa, akatoka katika mpangilio wa harusi.
he planned to divorce or to get out of that marriage. Because he found out as Mary had gone against the covenant they had.
Basi akagundua ya kwamba labda Mary alikuwa ameenda kinyume na ule maagano waliokuwa wamepatana.
But God was faithful,
Na kwa sababu Mungu alikuwa mwaminifu,
and God understood what was in the process.
basi Mungu alijua yale yaliyokuwa yakiendelea katika mipangilio, na akamtumia malaika kwa Yusufu, na malaika akamzungumzia Yusufu.
He sent the angel to come to Joseph and talk to Joseph. Hallelujah.
Haleluya.
Your wife has not committed adultery.
Basi kumwambia kwamba Maria hakukuwa amefanya uzinifu.
Your wife has not sinned against you. Hallelujah.
Amina.
And he warned him not to divorce her wife.
Basi na Mungu, malaika akamuonya yeye asiweze kumtoroka mkewe.
Amen.
Amina.
A faithful steward servant.
Yeye ni wakili mwaminifu.
Mtumishi wa Mungu.
We have been having some things actually, and we act as foolish people.
Na mambo mengine sisi hufanya kama watu wapumbavu,
And we are gone having so many problems in our life
na tumeendelea kuona mambo mengi, matatizo mengi katika maisha yetu
because of making some decision that does not actually tie the heart of God.
kwa sababu ya kufanya uamuzi ambao hauna maana yoyote katika maisha yetu.
Amen.
Amina.
Let us be servants.
Sisi wacha tukue watumishi.
Okay. This night I just wanted to,
Wakati wa usiku
I want us to go back to the message.
anataka kurudi kwa neno.
Because we are not here to get out of the message.
Sisi hatuko hapa kuondoka kwenye mada,
But we are here to stick and remain in the content.
tunatakiwa tubaki katika
What it means to be a good steward.
huduma wa katikati. Anasema
What it means to be a good steward.
tunataka kujua ni nini maana ya kuwa wakili mwaminifu.
What it means to be a good steward.
Wewe, yani anataka tujue
Can somebody turn with me in the book of Luke?
wakili mwaminifu ni nani?
Let us turn together in the book of Luke,
Basi wacha tuangalie katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu.
chapter 12.
Luka Mtakatifu. Tusome sura ya 12. Sura ya 12
Luke chapter 12, verses 42 and 43.
mstari wa 42 na 43.
The Bible says, 42 and 43, the Bible says, and the Lord said,
Bwana akasema,
who then is that faithful and a wise steward,
ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara
whom his Lord shall make ruler over the household,
ambaye bwana wake atamweka juu ya nyumba ya utumishi wake wote,
and to give them their portion of meat in due season?
awape watu posho kwa wakati wake?
Who then is a faithful servant?
Ni nani basi aliye wakili mwaminifu?
Jesus himself asked.
Yesu akauliza swali hilo.
Jesus is asking
Yesu
the congregation.
anauliza mkutano ama makutano.
Jesus did not even ask the people that were out of the congregation.
Yeye hakuuliza watu walio nje ya ile makutano.
Hallelujah.
Amina.
Who is
Ni nani?
a faithful steward?
Ni nani aliye wakili mwaminifu?
He has worked with these people for good 3 years.
Na yeye alikuwa ametembea na hao watu miaka 3 mizuri.
He understands their minds.
Yeye alielewa mawazo yao.
He understands their workings.
Yeye alielewa kutembea kwao.
He understands their communication.
Yeye alielewa mazungumzo yao.
And he is asking,
Yeye anauliza,
who then is a faithful steward?
ni nani basi aliye wakili mwaminifu?
A faithful steward is a wise manager.
Na yeye yule wakili mwaminifu ni yule manager.
Is a wise manager
Yeye ni manager mwenye hekima.
who the master puts in charge of his servants
Basi kwa sababu bwana wake anamuweka kwa watumishi,
to give them their food allowance at the proper time.
yeye atamuweka awapatie wale watumishi wake wa chini chakula.
You can note down a wise servant, a wise manager.
Wewe ni yule manager mwenye hekima.
He is able to give out allowance. He is able to feed
Ana uwezo wa kulisha watu wake na kuwapa marupurupu yao kwa wakati unapofaa.
at the proper time. He is able to feed.
Yeye ana uwezo wa kuwalisha,
He is able to give out.
yeye ana uwezo wa kutoa.
A wise servant,
Yule wakili mwaminifu,
he has no time to excuse himself.
yeye hana wakati wa kuweza kujitoa.
Every time he understands the time to give out food.
Yeye ana wakati, kila wakati ana uwezo wa kutoa chakula,
And the food that he gives out is the proper diet of food.
na yeye anatoa chakula kinachofaa, chakula kinachofaa kwa wakati wake.
We have been working with the other companies.
Tumekuwa tunafanya na
We are having some managers ruling and electing the people in that company.
tumekuwa na basi tunaweza kuwa watawala juu ya watu wengine katika kampuni hizo, na Biblia inasema
But the Bible says, a manager who is not wise,
na yule manager ambaye si mwenye hekima,
he may give out allowance to the workers in the time that is not the due time.
yeye hataweza kuwapatia marupurupu yao kwa wakati unapofaa.
Amen.
Amina, amina.
Hallelujah. A wise servant,
Yule mwenye hekima, mtumishi mwenye hekima, yeye anajua wakati, yeye anajua nyakati, yeye anajua siku.
he knows the time. He understands the season. He understands the day. And the wise servant, he will never misuse the funds of the company.
Na yule mwenye hekima, na yeye hataweza kuwa mfisadi kwa mali za kampuni,
The funds that the one who employed him.
na yeye hatakuwa kinyume na yule aliyemwajiri kazi.
Because he knows that when the owner of the company comes,
Wakati bwana wa kampuni hiyo anapokuja,
the man will bring all the accounts to be open.
yeye ataleta matoleo yake yote yale aliyokuwa amepata mapato.
Hallelujah.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Wacha jina la Bwana liinuliwe.
And now here, if you are put in charge of the servants to give them their food,
Na hapa basi anaweza kuweka wakati wa yeye kuwapa watumishi chakula chao.
it will be good for that servant whom the master finds him doing so
Basi itakuwa vyema kwa yule mtumishi ambaye bwana wake
when he returns.
wakati anapokuja anapata
Jesus is coming back.
yeye, Yesu anakuja, anarudi.
And you are given, for example, here we can see we have been having singers.
Hapa tumekuwa na waimbaji,
We have been having the entertainers.
tumekuwa na wale watu wanaofurahisha, wanaotufanya tufurahi, na wale wachezaji.
Amen. The dancers. We are having the prayer warriors.
Tumekuwa na wale waombezi, tumekuwa na walimu wafundisha,
We have teachers. And we have the people actually leading the congregation.
na tuna viongozi ambao wameendeleza kongamano hilo, na tumekuwa na kiongozi wa wamama, tumekuwa na karani, hao watu wameingia katika kanisa hili.
Maybe you are working like a woman leader. You are the church secretary. You are the elder in the church. You are the deacon in the church.
Wewe ni shemasi,
You are doing the work because you are given assignment in that church where you are serving the Lord.
wewe hapo mahali ambapo unapomtumikia Bwana.
And the Bible says, a wise servant
Na Biblia inasema ya kwamba mtumishi mwenye hekima ama
will be doing his work.
yule mtumishi wa busara atakuwa akifanya kazi yake,
Oftentimes, he will be giving out the assignment to the workers.
yeye atawapatia watu wake,
He will be on guard, looking and watching the work.
yeye atakuwa akizunguka akiangalia kazi yao,
And when the boss returns, when the master of the company comes, he finds him doing.
na kwa wakati mkubwa anaporudi na yule manager mkuu anapokuja atapata yeye anafanya.
Hallelujah.
Amina.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
When the master of the company, when the master, our Lord Jesus, when he returns,
Yule mkubwa wa kampuni, yule mkubwa wetu Yesu Kristo, wakati atakaporudi,
will he find you doing?
yeye atapata wewe ukitumika,
Or he will find you or catch you not working?
ama atakupata wewe haufanyi, ama hautakuwa unafanya kazi.
I just want to tell you,
Na nataka kukuambia hivi,
and I want to sell you this information without money.
na Anarudi, anakuambia Yesu anarudi.
Jesus is coming back. Will he find you serving the Lord?
Yeye atakupata wewe unafanya, unamtumikia Bwana.
Will he find you dancing to the Lord?
Wewe atakupata wewe unamchezea Bwana.
Will he find you proclaiming the word of God?
Yeye atakupata wewe ukinena neno,
Will he find you prophesying?
atakupata ukitoa unabii,
Will he find you singing and worshiping?
atakupata wewe ukiimba na kumwabudu Bwana.
Or he will just find you doing the business that he did not send you?
Ama wewe utakuwa unafanya kazi ile ambayo hakukuweka, hakukupatia majukumu kufanya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So when he returns, in other words, a good steward or a servant who is mindful that Jesus will return anytime.
Wakati anaporudi Yesu, na yule wakili mwaminifu na yule mtumwa mzuri ambaye yeye ni wa busara.
He will be mindful.
Yeye atakuwa anakumbuka.
He will just be mindful.
Yeye atakuwa mtu wa, yani wa kulinda vitu.
Oh, let me just tell you, the church.
Anataka kuambia wewe kanisa, anataka kukupa habari hii.
Let me inform you this. That when the master comes or returns back,
Wakati yule mkubwa atakapokuja,
will he find you mindful with the business?
atakupata wewe ukiendelea unakumbuka kufanya hii kazi.
Most of us, we are just pretending sometimes.
Ama wakati mwingine utakuwa tunajifanya fanya.
Having thinking that maybe the master is delayed.
Wakati wewe unaweza kufikiria labda yule mkubwa
The master is not delayed.
amechelewa,
Our master is coming.
na yeye hataweza kuchelewa, yeye anakuja
And he may find you. He may find you not doing what he has sent you to.
na ataweza kukupata wewe. Atakuwa amekuweka mnafanya kazi ambayo hakukuweka kufanya.
Blessed be the name of the Lord.
Wacha jina la Bwana liinuliwe.
We should be mindful with the business of God.
Wacha hiyo kazi unaodhania kufanya yale majukumu ambayo tumewekewa, lazima tuwe na mawazo mazuri.
We must be mindful. We have to think about our master.
Basi tuendelee kufikiria juu ya mkubwa wetu.
Yes, I'm not denying you to work for your own work.
Yeye hawezi akakukataza wewe kufanya mambo yako wewe.
I'm not denying you not to sell and buy.
Yeye hataweza,
I'm not demanding you not to do business.
hakutaka kusema kwamba wewe usifanye biashara, lakini lazima ufanye biashara.
But by doing business, by doing that business of yours, are you mindful that the master is returning?
Wewe kufanya hiyo biashara, na wewe unaweza kukumbuka katika mawazo yako ya kwamba mkubwa anarudi,
And will he find you actually doing what he has sent you?
na itakuwa kwamba unafanya yale aliyokuweka juu yako majukumu.
Or he will just find you. He will find you and get you beating the workers,
Ama labda wewe utakuwa unawapiga watumishi wako wa walio chini yako, wale wafanyikazi walio chini yako.
mistreating the workers. Will he find you mistreating the workers?
Wewe utakuwa labda unawatesa wale wafanyikazi walio chini yako.
Remember the judgment and the salary you will have to get because you was assigned by the master. Remember, there is judgment.
Kumbuka, iko hukumu
There is wages
na iko mshahara, marupurupu.
that you will have to receive from the master who allocated you and put you to look about the other workers.
Wewe utapata yale hukumu na marupurupu yale ambayo unastahili, kwa sababu alikuweka juu ya wafanyikazi wengine.
And if you shall be mindful that the master is returning,
Na lazima uwe na mafikra kujua kwamba Bwana anarudi na utakuwa ukifanya kazi yake.
you will keep on doing his work. It is the person who behaves like he is a servant
Na ni mtu ambaye anayeweza kuwa na tabia,
who will be held accountable for his care of others.
basi ni yule yule ambaye atakayeweza kuchukuliwa yani kamili kwa sababu ya watu.
A good steward is a wise.
Na yule mtu mwema, wakili mwema ama wa busara ni yule aliye na hekima,
He's kind. He's kind. Kind.
na aliye na hekima kwa nafasi yake.
Hallelujah. He is kind.
Yaani anataka kusema ya kwamba ni mtu mpole,
A stewardship
na yule mtumwa
is kind over his words.
yeye ni mtu mpole kwa mambo yake,
He is kind over Your faith.
Yeye ni mpole kwa imani yako.
Kind, kind.
Kind ni nini? Niko na dictionary hapa, si watu wasomi wako hapa.
Hallelujah.
Kind ni nini?
Can somebody help us so that we can understand the word kind in Swahili?
Kind ni nini?
Kindness. Somebody who is kindness.
Mtu mwema, mtu mwema,
Hallelujah. Yes.
utu wema, utu wema.
Somebody who is kindness. I think, yeah. Yeah.
Inaweza kuwa hivyo, utu wema,
Yeah, mtu mwema. Or
Karimu.
aha.
kind, kind, mtu mkarimu.
Karimu. Karimu. Yeah.
Thank you. Na mwalimu amesema,
When the master returns,
na yule bwana mkubwa akirudi,
he will find this steward
atapata
that he is faithful over his faith.
mtumwa wake, yeye atakuwa mwaminifu kwa imani yake, atampata
He will find him over he is kind to his people.
yeye, atakuwa mkarimu kwa watu wake.
Hallelujah.
Amina. Simama.
You,
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Babandu balakonanga babo nende balikho balomaloma inyokha khangaki khulole inyokha khonsa kidogo kemwinyokhe inyokha esekaloma. Amina.
the devil is a liar.
Shetani ni muongo.
The devil does not want people to hear the word that can save their life.
Shetani hataki watu wa Mungu wasikie neno lake Mungu.
If I hand over this microphone
Wakati hata saa hizi akitoa hii mic akimpatia apatie mwimbaji, hao watu watacheza hapa, mtawaona tena, watakuwa wameokoka kutosha, hawatachoka.
and I give out to the singers, these people can dance even in the morning. They will just dance even in the morning. They will not get tired. Do you know what?
Kwa nini? Mnajua nini?
When I was there,
Wakati alipokuwa mahali pale,
I saw the way people jumping and dancing.
aliona watu wakiruka wakicheza,
And the people could just continue.
walikuwa wanataka waendelee, hawakutaka hata kutaka kusimama kuimba,
They could not want to stop singing. And it attracted the whole congregation.
na hiyo ilikuwa imekuza kundi lote kubwa hili la watu.
Hallelujah.
Amina.
I just want to tell you,
Anataka kukuambia hivi,
the devil does not want people to hear the word that can save their soul.
shetani hataki watu wa Mungu waweze kusikia neno hili.
Singing is good.
Kuimba ni vizuri,
Even the demons can sing.
hata mashetani pia huimba.
Praising is good.
Kusifu ni kwema.
The Bible says even Satan